Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way,
Hakuna namna
as a man of God, I can tell you something that pleases you.
kama mtumishi wa Mungu ninaweza kukuambia kitu ambacho kinakupendeza wewe, mimi nitakuwa mwongo.
I'll be a liar. I must preach something that pleases God.
Lazima nihubiri kitu ambacho kinampendeza Mungu.
I must speak the truth.
Lazima nitamke iliyo kweli.
Being the church and the missing heaven is useless.
Kuwa kanisani na kuikosa mbingu ni kupoteza muda.
Being a man of God, preaching without telling the truth is useless.
Kuwa mtumishi wa Mungu unahubiri bila kuambia watu kweli,
My calling will be foolish calling.
wito wangu utakuwa ni kwa sababu mwisho wa siku nitakufa peke yangu.
Because at the end of the day, I will die alone. How can I hold you
Ninawezaje kukushikilia wewe
to say, okay, let me preach something that pleases you
kusema acha ngoja nihubiri kitu ambacho kitakupendeza wewe,
because you don't like me to preach something that pleases God?
kwa sababu hutaki mimi nifundishe kitu ambacho kinampendeza Mungu?
Because if I will preach the truth, I will lose you.
Kwa sababu kama nitahubiri kweli nitakupoteza.
It's better to lose you more than holding you and teaching you false teaching.
Ni afadhali nikupoteze zaidi ya kukushikilia wewe na kufundisha mafundisho yasiyo kweli.
Are you hearing me?
Unasikia?
It's better to lose you more than holding you and teaching the false teaching.
Ni afadhali kukupoteza zaidi ya kukushikilia na kukufundisha mafundisho potofu.
My calling will become foolish calling.
Wito wangu unakuwa ni wa kipumbavu.
To be a messenger of God is to deliver what God he wants you to do.
Kuwa mjumbe wa Mungu ni kuachilia kile ambacho Mungu amekuambia ufanye,
Is to teach you what God he wants you to understand.
ni kufundisha kile ambacho Mungu anataka watu waelewe.
Because I know if you allow the kingdom of God to dwell in your heart, your life will be full of joy.
Kwa sababu najua kama utaruhusu ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako, maisha yako yatajaa furaha, yatajaa furaha.
Full of joy. My dear, money will left you.
Rafiki yangu, fedha zitakuacha, magari yatakuacha, na kila kitu kitakuacha.
Cars will left you. And everything will left you. But if the kingdom of God is inside of your heart,
Lakini kama ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako, utafurahia siku zote za maisha yako.
you will rejoice in all days of your life. Very important.
Muhimu sana.
We allow out of things to hinder our heart.
Tunaruhusu vitu vingi kuzuia mioyo yetu.
It's like we have assurance to see tomorrow.
Ni kama tuna uhakika kuiona kesho.
Me as a man of God, and I'm very young, but I find the joy in Christ.
Mimi kama mtumishi wa Mungu, na ni kijana sana, lakini nimeipata furaha ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
And to be born again,
Na kuzaliwa mara pili
praise God, hallelujah, is to be transformed, to live in God's kingdom.
ni kugeuzwa kuishi katika ufalme wa Mungu, kuishi ndani ya ufalme wa Mungu
Living in God's kingdom without obeying God's instruction and walking according to his will
bila kutii maelekezo ya Mungu na kutembea sasa na mapenzi yake ni upumbavu.
is foolish. That's why the word of God is our guidance.
Ndio maana neno la Mungu ndio ulinzi wetu,
It's teaching us how to maintain to be in God's kingdom.
linatufundisha namna kutunza kubakia katika uwepo wa Mungu. Mungu asifiwe.
That's why you need to put God first in everything.
Ndio maana tunahitaji kumweka Mungu wa kwanza katika kila kitu.
Praise God. God first.
Mungu kwanza.
If you die, you're not going to die with your job.
Hauendi kufa na hiyo kazi yako.
That's why in everything, put the kingdom of God first in you.
Ndio maana katika kila kitu weka ufalme wa Mungu kwanza ndani yako.
There's no way you can be saved. There's no way you can find joy
Hakuna namna unaweza kuokolewa ukapata furaha kama moyo wako umejaa hali nyingi.
if your heart is full of circumstance. Praise God, hallelujah. It takes you in your heart to be full of the word of God.
Inakuchukua wewe ndani ya moyo wako kujaa neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
Very important.
Muhimu sana.
Your heart is a place Jesus lives.
Moyo wako hilo ndio eneo ambalo Yesu ama uzima unakaa.
But now, Christians, they are dying in the church.
Lakini sasa Wakristo wanakufa wakiwa ndani, wakiwa kanisani.
Why?
Kwa nini?
Lacking the truth.
Kuikosa kweli.
When I was in the mountain, God said one thing.
Nilikuwa kwenye mlima wa maombi na Mungu akasema kitu fulani.
He said one thing.
Akasema kitu moja.
My son, my son, my son, I want you to continue to speak the truth
Mwanangu, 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 ninataka uendelee kuhubiri kweli
without giving up.
bila kukata tamaa.
He said, don't do man will.
Akasema, usifanye mapenzi ya mwanadamu.
Don't speak man will.
Usitamke mapenzi ya mwanadamu.
Don't. Don't allow to be shifted
Usiruhusu kuhamishwa na mwanadamu.
with man. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, there are many people
Akasema kuna watu wengi
they must be saved
lazima waokolewe
through the truth that you preach.
kupitia kweli ambao unaihubiri.
And They said,
Na akasema,
tell them the truth.
waambie iliyo kweli,
There is no life in sin.
hakuna maisha ndani ya dhambi, hakuna furaha ndani ya dhambi.
There is no joy in sin. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tell them the truth.
Waambie iliyo kweli, hakuna furaha ndani ya dhambi na hakuna maisha ndani ya dhambi.
There is no joy in sin. And there's no life in sin. He said, they are crying.
Akasema wanalia,
They are asking for help.
wanaomba msaada.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because they deny my word.
Kwa sababu wamelikataa neno langu.
Speak the truth. You know the message God spoke to me.
Ulikuwa ni ujumbe ambao Mungu amesema nami kwamba hakuna maisha ndani ya dhambi.
There is no life in sin. You will never find your life in sin.
Kama huwezi kuyapata maisha ndani ya dhambi, kamwe, kamwe.
Never. Ever. Praise God.
Mungu asifiwe.
There is no way you can find God's kingdom in sin.
Hakuna namna unaweza kupata ufalme wa Mungu ndani ya dhambi.
No, you never get it.
Kamwe huwezi kupata.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are we together? It's only devil worshiper.
Tuko pamoja? Ni wale waabudu shetani tu
They will find their life in sin.
watayakuta maisha yao ndani ya dhambi.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
It's only devil worshiper.
Ni wale waabudu shetani tu
They will find their life in sin.
watayakuta maisha yao ndani ya dhambi.
But if you're a true Christian, if you're born again, remember one thing, that the way to turn back to God, repentance.
Lakini kama wewe ni Mkristo wa kweli, kama umezaliwa mara pili, kumbuka kitu kimoja, kuna njia ya kumgeukia Mungu. Toba.
Joke is another thing,
Unaweza kuwa na mzaha na kitu kingine chochote, lakini sio dhambi.
not sin. Not sin.
Sio dhambi.
Don't play with a sin.
Usicheze na dhambi.
The end of your life will be bad.
Mwisho wa maisha yako utakuwa mbaya.
No matter how many times you come to church.
Haijalishi ni mara ngapi utakuja kanisani.
No matter how many times you come to worship here.
Haijalishi mara ngapi utakuja kuabudu hapa.
No matter how many times you will dance here.
Haijalishi mara ngapi utakuja kucheza hapa.
Praise God here.
Mungu asifiwe.
Are you hearing? Sin.
Unasikia? Dhambi,
Your end will be in darkness.
mwisho wako utakuwa kwenye giza.
Praise God here.
Mungu asifiwe.
Truth save.
Kweli inaokoa.
There is a joy in truth.
Kuna furaha ndani ya kweli.
Praise. There's joy in truth.
Kuna furaha ndani ya kweli.
No place you can find truth
Hakuna eneo lolote unaweza kuipata kweli
out of living out of sin.
nje ya kuishi nje ya dhambi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So meaning there are some circumstances and there's some challenge
Kwa maana yake kuna baadhi ya hali na kuna baadhi ya changamoto
you are going through.
ambazo unapitia.
Who is the cause of the challenge?
Ni nani mwanzilishi wa hizo changamoto?
Sometimes you are worshiping devil for no reason.
Wakati mwingine unamwabudu shetani bila sababu yoyote.
You are glorifying devil for no reason.
Unamtukuza shetani bila sababu yoyote.
Praise God, yeah.
Mungu asifiwe.
Sometimes devil is not the cause of all what you are doing.
Wakati mwingine shetani sio mwanzilishi wa hayo ambayo unafanya.
You are the cause of your challenge.
Wewe ndio mwanzilishi. Wewe ndio chanzo cha hiyo changamoto.
Because sin brings devil close to you.
Kwa sababu dhambi inamleta shetani karibu na wewe.
But repentance is bringing God's kingdom close to you.
Lakini toba ni kuleta ufalme wa Mungu karibu na wewe.
How can I say I love you
Ninawezaje kusema ninakupenda bila kukuambia iliyo kweli?
without telling the truth? I'll be a liar.
Mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu mwongo.
To love you is to tell you the truth.
Kukupenda wewe ni kukuambia iliyo kweli.
That's to love you.
Huo ndio upendo wa kupenda.
If I say I love you, I must be honest to you.
Hata nikisema nakupenda, lazima niwe mwazi kwako.
That's a love.
Huo ndio upendo.
That's why if you're a man, you are going to marry a woman.
Ndio maana kama ni mwanaume unakwenda kumwoa mwanamke,
That woman, she will know you love her
yule mwanamke atajua unampenda
because of your truth.
kwa sababu ya ile kweli yako.
I love you so and so.
Nakupenda hiki na hiki,
And so I need to marry you, but by the way,
samahani nahitaji kukuoa.
by extent nina mtoto mmoja nilikuwa nimezaa huko nje kwenye mahusiano. Are we together?
Tuko pamoja?
Huyu mtu anakukubali kwa sababu umemwambia kweli mtoni yupo. Lakini mimi binafsi sijawahi kabisa kuwa na mwanamke, sijawahi kuwa na mwanamke kabisa. You are telling her.
Unamwambia,
Anakuaccept, anaona na wewe, anakuja kuona wewe ni master ndani.
anakubali.
Are we together? Kumbe na mtoto huko.
Tuko pamoja?
Praise God, hallelujah.
Manake you start doubting his love.
Maana yake unaanza kuwa na mashaka na upendo wake.
Kama kaficha hili basi kuna mengine mengi hajaniambia. The same thing.
Hicho ndio kitu hicho hicho.
I cannot say I love you if I cannot tell you the truth.
Siwezi kusema ninakupenda kama sitakwambia iliyo kweli.
No, that's not love.
Hapana. Huo sio upendo.
Love is telling the truth.
Upendo ni kukuambia iliyo kweli.
To tell you that sin is not to please God.
Kukuambia kwamba dhambi haimpendezi Mungu.
This is the truth.
Hiyo ndio kweli.
This is love.
Huo ndio upendo.
Praise God, hallelujah. This is the truth.
Mungu asifiwe. Hiyo ndio kweli.
It's love.
Huo ndio upendo.
That's why if you are a man or you are a woman,
Ndio maana kama ni mwanaume ama mwanamke,
lazima ufike hatua ya kujitathmini. Are we together?
Tuko pamoja.
Uangalie wapi ulikosea, nini kilifanya umekosea. Turn back to God and keep enjoying God's presence.
Mgeukie Mungu na endelea kufurahia uwepo wa Mungu.
Because you are complaining will never help you.
Kwa sababu malalamiko yako hayatakusaidia.
Never help you.
Hawezi kukusaidia.
What matters?
Kinachotakiwa, tubu na urudi kwenye nafasi yako.
Repent and get back to your position. Because the joy of your life is in Christ Jesus only.
Kwa sababu furaha ya maisha yako yako ndani ya Kristo peke yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why there is no joy in sin.
Ndio maana hakuna furaha ndani ya dhambi.
I wonder if someone is committing a sin and rejoicing.
Nitashangaa kama mtu anafanya dhambi na anafurahia.
No.
Hapana.
You will never get anything in sin.
Huwezi kupata chochote ndani ya dhambi.
Never get.
Kama huwezi kupata.
We were there.
Tulikuwa huko.
Praise God, hallelujah. We know it.
Tunajua hilo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
That's why even David, when he slept with Bathsheba, it's not rejoicing.
Ndio maana hata Daudi alipolala na Bathsheba, hakufurahia.
No. That's why he fasted 3 days dry.
Hapana. Asema alifunga siku 3 kavu.
Say, why my body you pull me down?
Akasema kwa nini mwili wangu umeniangusha?
He wake up again.
Akaamka tena.
And he moved forward.
Na akaendelea mbele.
He started regretting why I did this.
Akaanza kujutia. Kwa nini nilifanya hiki?
See the love of God.
Ona upendo wa Mungu.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
We see the love of God when he sent Jonathan to David.
Tunauona upendo wa Mungu. Kwa Daudi.
To say, King.
Kusema mfalme?
Yes, you are a king.
Ndio, wewe ni mfalme.
You are a great man of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa.
And you are the one you are ruling us.
Wewe ndio unatutawala.
Even as a prophet, we are under you.
Hata sisi manabii tuko chini yako.
But because God, he loves you.
Lakini kwa sababu Mungu anakupenda na anaujua moyo wako.
And he know your heart. Remember what makes David to sin
Kumbuka nini kilimfanya Daudi afanye dhambi?
is not the heart.
Sio moyo.
Because the heart of David was full.
Kwa sababu moyo wa Daudi ulikuwa umejaa ndani ya Kristo.
In Christ. Body.
Lakini mwili.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why God, he appreciates his kingdom.
Ndio maana Mungu anatambua ufalme wake.
He said, I can't remove you, David.
Anasema sitakuondoa Daudi.
Because I know your heart.
Kwa sababu unaujua moyo wako.
Praise God, hallelujah. Your heart is for me.
Mungu asifiwe. Moyo wako uko kwa ajili yangu.
But now your body, what you are doing is not good.
Lakini sasa mwili wako unachofanya sio kizuri.
So he's saying Jonathan.
Kwa akamwambia kwa Nathan.
When he sent Jonathan to tell David the truth.
Alipomsema kwa Nathan kumwambia Daudi iliyo kweli.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We see the love of God there.
Tunauona upendo wa Mungu pale.
The love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu.
The love of God is telling us the truth.
Upendo wa Mungu ni kutuambia iliyo kweli.
Sanga, you did this, repent.
Sanga, umefanya hiki, tubu.
You are my messenger.
Wewe ni mjumbe wangu.
I know your heart.
Na ujua moyo wako.
You love me.
Unanipenda.
But what you did is wrong.
Lakini ulichofanya sio sahihi.
Repent.
Tubu.
That's the love of God.
Huo ndio upendo wa Mungu.
Praise God. Jonathan, when he visited David,
Ndio maana Nathan alipomtembelea Daudi,
no, he said, Bwana naye mfalme.
akasema,
Amwita mfalme kabisa na mheshimu kabisa. Akamwambia wazi kabisa, what you did is what? Is wrong.
Ulichofanya sio sahihi.
This thing you did, God is not happy.
Hiki kitu ambacho umefanya, Mungu hana furaha.
Immediately.
Haraka sana.
Because the heart of David is full of Christ.
Kwa sababu moyo wa Daudi ulimjaa Kristo.
Immediately.
Haraka sana.
He turned back.
Akamgeukia Mungu.
He fasted 3 days.
Akafunga siku 3 Kutubu.
To repent. So there's no way you can be coming to the church and still remaining in sin.
Kwa hakuna namna ukaendelea kuja kanisani na bado umebakia kwenye dhambi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, this is not a religious church.
Unajua hili sio kanisa la dini.
This is a spiritual church.
Hili ni kanisa la kiroho.
Praise God, hallelujah. A spiritual church is telling the truth.
Mungu asifiwe. Kanisa la kiroho ni kukuambia iliyo kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
To say there's no way you can find joy in sin.
Kusema hakuna namna ukapata furaha ndani ya dhambi.
There's no way you can find joy in sin.
Hakuna namna unaweza kupata furaha ndani ya dhambi.
There's no way you can find peace in sin.
Hakuna namna unaweza kupata amani ndani ya dhambi.
There's no way you can find life in sin.
Hakuna namna unaweza kupata maisha ndani ya dhambi.
If you're rejoicing to commit a sin, something is wrong in you.
Kama unafurahia kufanya dhambi, kuna kitu hakiko sawa ndani yako.
But today you're going to be delivered.
Lakini leo unakwenda kufunguliwa.
I don't know what I'm saying.
Sijui naelewa ninachosema.
Because what I need, praise hallelujah, to make sure the kingdom of God is dwelling in your heart.
Kwa sababu nini ninachohitaji? Mungu asifiwe na kifurushi ili kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakaa ndani ya moyo wako.
That thing making you to sin must leave you.
Hicho kitu kinakufanya kufanya dhambi lazima kikuachie.
In God's kingdom, the joy lives.
Katika ufalme wa Mungu huko ndio furaha inaishi.
Very important.
Muhimu sana.
Why Peter he cried
Kwa nini Petro alilia
when he denied Jesus?
alipokuwa amemkataa Yesu?
Why he cried?
Kwa nini alilia?
He said it's someone who he know, whom he know.
Alisema kwa mtu anayemfahamu, sikujui, sikujui, sikujui wewe.
I don't know. I don't know. I don't know him. But immediately, why he cried?
Lakini haraka sana, kwa nini alilia?
He lose peace.
Ni kwa sababu amani iliondoka ndani yake.
He lose peace.
Alipoteza amani.
Praise God. He lose what?
Mungu asifiwe.
Peace.
Alipoteza nini? Furaha.
So meaning, if you're a genuine Christian, if you are true born again, when you commit a sin, there's some pain will dwell in your heart.
Kwa manake kama wewe ni Mkristo halisi, kama umezaliwa mara pili, unapofanya dhambi kuna maumivu fulani yatakaa ndani ya moyo wako.
That pain will tell you what you did is not good.
Yale maumivu yatakwambia ulichofanya sio sahihi.
Go back to repent.
Rudi na ukatubu.
After repentance, you see joy dwelling again in your heart.
Baada ya toba utaiona furaha inakaa tena ndani ya moyo wako.
So your work is to maintain that joy.
Kwa hiyo kazi yako ni kutunza hiyo furaha.
Yes, we are living in the troubled world.
Ndio tunaishi kwenye ulimwengu wenye matatizo.
It is true.
Ni kweli kabisa.
Praise God. We must avoid to be close with the environment that makes us to sin against God.
Mungu asifiwe. Lazima tujizuie kwa karibu na mazingira ambayo yanatufanya tufanye dhambi.
So when I say I love you,
Kwa ninaposema ninakupenda,
this is love.
huo ndio upendo.
When I say you are a true Christian,
Ninaposema wewe ni Mkristo halisi, ndio huo ndio upendo.
yes, this is love. Because love is telling the truth.
Kwa sababu upendo ni kukuambia iliyo kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Love is what?
Upendo ni nini?
It's telling you the truth.
Ni kukuambia kweli.
So if you're a true Christian, after this message,
Kwa kama ni Mkristo halisi, baada ya ujumbe huu,
even if you go back home, you say, Lord, what you say today,
hata ukirudi nyumbani unasema, Bwana, ulichosema leo
you are talking to me.
ulikuwa unaongea na mimi.
I repent.
Ninatubu.
I'm a sinner before you.
Mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
I am a womanizer.
Mimi ni mtu wa wanawake.
I am a prostitute.
Mimi ni kahaba.
Have mercy upon me.
Naomba rehema zako juu yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
The Bible is telling us, it's so clear.
Biblia inatuambia kwa wazi kabisa.
Proverb
Mithali
16 verse 6.
16 mstari wa 6.
Anasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Kwa ina maana kwamba the only way that you can be clean,
Njia pekee ambayo unaweza kuwa safi,
the only way that can bring back the kingdom of God in your heart
njia pekee ambayo inaweza kurejesha ufalme wa Mungu ndani ya moyo ni toba.
is repentance. True repentance
Toba ya kweli
will bring joy in your heart.
italeta furaha ndani ya moyo wako,
God's kingdom in your heart.
ufalme wa Mungu ndani ya moyo wako.
He said, kwa rehema na kweli uovu fanyeje?
Amesema.
Usafishwa. So meaning,
Kwa hiyo maana yake
the situation you are in,
hali ambayo uko ndani yake,
even if I pray for you, cannot come out.
hata nikikuombea haiwezi kutoka, lakini ukitubu utatapika.
But if you repent, you will vomit. The way to vomit your evil is repentance.
Njia ya kutapika maovu ni toba.
Repentance meaning vomiting your evil.
Toba manake ni kutapika maovu yako.
Repentance.
Toba.
Repentance meaning vomiting your evil.
Toba manake ni kutapika maovu yako.
No, the power of evil can remain to the heart of someone who like to repent.
Hakuna nguvu ya uovu inaweza kukaa ndani ya mtu ambaye amependa kutubu.
Christian, now we are rejoicing.
Wakristo, sasa tunafurahia.
We are rejoicing now.
Tunafurahia sasa.
We are rejoicing to sin because we are human beings.
Tunafurahia kutenda dhambi kwa sababu ni binadamu.
Yes, we are human beings.
Ndiyo, sisi ni binadamu.
We are living in this trouble body.
Tunaishi katika ulimwengu wa shida.
Whether you are a man of God, either I'm a man of God, or you are a member, the first enemy is our
Uwe ni mtumishi wa Mungu, ama ni mtumishi wa Mungu, au ni mshirika, adui wa kwanza ni miili yetu, Mwili wetu.
body. He was the first enemy.
Kumbuka adui wa kwanza,
He was the first enemy to David.
alikuwa adui wa kwanza kwa Daudi, aliyepakwa mafuta.
The anointed one. He was a prophet and a king.
Alikuwa ni nabii na mfalme.
The first enemy
Adui wa kwanza
to our father in faith,
kwa baba yetu katika imani,
Ibrahim,
Ibrahim,
was his body.
ulikuwa ni mwili wake mwenyewe.
God said, wait.
Mungu akasema subiri.
When you look the time, time is going.
Alipoangalia muda umeenda.
Time is going.
Muda unaenda.
What he did?
Nini alichofanya?
Akija kazi.
Akazama kwa kijakazi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But what God he said when he came?
Lakini kwa nini Mungu alisema alipokuja?
Ibrahim, Ibrahim, repent.
Akamwambia Ibrahim, Tubu.
Uende mbele zangu kama mkamilifu. Are we together?
Tuko pamoja?
Are you hearing me?
Unanisikia?
So baada ya Ibrahim kutubu, tunaona Mungu anatimiza ile ahadi. No matter how many times God he promised you,
Haijalishi ni mara ngapi Mungu amekuahidi,
what matters is not a promise of God, is you to live according to his will.
kinachotakiwa sio ahadi ya Mungu, Ni wewe kuishi sawa sawa na mapenzi yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This matters in our life, in our spiritual journey.
Hicho ndio kinachotakiwa kwenye maisha yetu, katika safari yetu ya kiroho.
That's what we are seeing.
Ndio maana tunaona
The first man, our father in flesh, because all of us, we are from the body of Adam.
mtu wa kwanza, baba yetu katika mwili,
Do you know it?
Kwa sababu wote tumetoka na mwili wa Adam. Unajua hilo?
What makes them to sin?
Nini kilichowafanya watende dhambi?
The desire of their body.
Matamanio ya miili yao.
Because when Eve,
Kwa sababu wakati Eva alipouona ule mti, akaona ile matunda,
he looked that tree, he looked that fruit, akasema aliona ni mazuri ya kutamanisha nini? Macho. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's like now when we are seeing the beautiful lady,
Ni kama sasa unapomwona mwanamke mzuri, mwili unaanza kutetemeka.
alafu unasema lazima nimpate. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes, okay. After doing it, what you get?
Ndio, baada ya kufanya hicho unapata nini?
Tell him the truth, you're a woman here.
Niambie kweli, wewe ni mwanamke uko hapa.
Yes, you sleep with a handsome.
Ndio, umelala na mwanaume mzuri.
After sleeping, what you get there?
Baada ya kulala na mwanamke Je, umepata nyumba pale?
Are you getting a house there? Are you getting boda boda?
Umepata Umepata gari pale?
Are you getting car there? Are you getting a farmer there?
Umepata shamba pale?
By the way, after that issue,
Lakini baada ya kukamilisha hiyo tendo,
you find he's not calling you again.
unakuta kwamba hakupigii simu tena.
You start you struggling to call him.
Unaanza kuteseka mwenyewe kumuita ama kumpigia simu.
Mbona usiku nipigii simu? Yes. Manake imekula nini? So there is no way we can be in the church not telling the truth.
Kwa hakuna namna tunaweza kuwa kanisani bila kuambia ile kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Yes, it is pain, but we must rejoice.
Ndio inaumiza, lakini lazima ufurahie.
Because the only way you can be saved is to rejoice when God is telling us the truth.
Kwa sababu njia pekee ya kuokolewa ni kufurahia pale ambapo Mungu anatuambia ile kweli.
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why when I was in the mountain,
Ndio maana nilipokuwa kwenye mlima maombi, nafunga na kuomba.
fasting and praying, praise God, hallelujah. God is saying, my son, don't go to preach the truth.
Mungu asifiwe. Mungu akasema, mwanangu, usikate tamaa kuhubiri kweli.
It's not only to preach the truth, live the truth.
Sio tu kuhubiri kweli, ishi ndani ya kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I said, okay, fine. He said, just know there is no life in sin.
Akasema sawa. Akasema, ujue kwamba hakuna maisha ndani ya dhambi.
No matter how I love you.
Haijalishi ninavyokupenda.
You know, when God is talking to me, he's talking to you.
Unajua Mungu anapoongea na mimi maana yake anaongea na wewe.
Because the word of God is swallow.
Kwa sababu Mungu, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah.
Unanisikia? Mungu asifiwe.
Ukija wewe unakata afu unarudi na pia unakata.
Ukiwa unakata kwako na unarudi kwake.
Because the work of the word of God
Kwa sababu kazi ya neno la Mungu
is to build us, to make us Together in body of Christ.
ni kutujenga, Ni kutufanya tuwe pamoja ndani ya mwili wa Kristo.
There is the greatness in Christ.
Kuna ukuu ndani ya Kristo.
There is joy in Christ.
Kuna furaha ndani ya Kristo.
Because why God is telling us?
Kwa sababu Mungu, kwa nini Mungu anatuambia?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Because sin
Kwa sababu dhambi
is chasing us from rejoicing.
inatutoa kwenye furaha, kwenye furaha za baraka za Mungu.
God's blessing. Now, most of the time we are struggling
Sasa muda mwingi tunateseka, tunatumia nguvu kubwa kupata vitu.
using our own energy to get things. Praying a long prayer.
Tunaomba maombi yasiyo sahihi.
But if you live out of sin, come on, praise God, meaning nobody can stop your blessing.
Lakini ukiishi nje ya dhambi, maanake hakuna anaweza kuzuia baraka zako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Even devil cannot stop your blessing.
Hata shetani hawezi kuzuia baraka zako.
Because the life you are living is please God.
Kwa sababu maisha unayoishi yanampendeza Mungu.
If the life you are living is please God, automatically your blessing, you will find the angel, they are sending a blessing to you.
Kama maisha unayoishi yanampendeza Mungu, moja kwa moja umebarikiwa. Utakuta malaika wanatuma baraka kwako.
Favor up to favor, favor up to favor, favor up to favor.
Kibali kwa kibali. Kibali kwa kibali. Kibali kwa kibali. Kwa nini?
Why? Because the life you are living is please God.
Kwa sababu maisha unayoishi yanampendeza Mungu.
You may not understand what I'm saying.
Unaweza usielewe ninachokisema.
Unaweza kuwa na kijana na binti wa kazi ndani kwa sababu ya ufanisi wake wa kazi na anafanya unaomwelekeza. Are we together?
Tuko pamoja?
Ukitoka kazini nyumba yako ni safi, praise God, kupika tayari, everything is clean.
Kila kitu kiko safi.
Unaamua kumsomesha, anafika mpaka chuo. Are we together?
Tuko pamoja?
Nje ya mshahara wake. Wako watu ambao wanawasomesha watu mpaka wanakwenda vyuo, sio hivyo? Mpaka PhD. Alikuwa mfanyakazi wa nini? Kwa nini? Alikuwa ni dada nini? Mzuri. Sasa kama wewe ambaye ni mwanadamu unaweza kumfanyia hivyo mtu ukamsomesha, ukampeleka international school, ukampeleka chuo, ukamlipia nje ya mshahara wake, mshahara wake uko pale pale. How about your God? If you live according to his will, how about your God?
Inashindikana kwa Mungu wako. Ukiishi sasa na mapenzi yako, inashindikana kwa Mungu wako.
You are wasting your time. How about your God?
Unapoteza muda wako.
If you are living the life that pleases him, how about your God?
Inashindikana kwa Mungu wako. Kama utaishi maisha yanayopendeza,
Even you cannot ask, you cannot pray, you find the blessing following you, blessing following you every day.
hata huwezi kuomba, baraka, unakuta baraka zinakufuata, baraka zinakufuata kila siku.
Why? Because the life you are living is provoking God to bless you.
Kwa nini? Kwa sababu maisha unayoishi yanamhamasisha Mungu kukubariki.
But all the struggling we are struggling until now,
Lakini mateso yote tunaoteseka sasa,
because of the life we are living is not to praise God.
kwa sababu maisha tunayoishi hayampendezi Mungu.
So God is saying,
Kwa Mungu akasema,
if now
kama sasa
you don't have money,
hauna fedha,
kama saizi unamiliki milioni 1, unasumbua hivyo na huna utulivu, kama saizi unamiliki milioni 1 tu, Mungu anasema huyu nimshushie mahela mengine, nitamuua mapema. That's God.
Huyo ndo Mungu.
That's God we are serving.
Huyo ndo Mungu tunamtumikia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Can you clap a hand if you're rejoicing?
Unaweza kumpigia Yesu makofi kama unafurahi.
Why? Because I love you.
Kwa nini? Kwa sababu ninakupenda.
I love you.
Ninakupenda.
So if I love you, I must tell you the truth.
Kwa hiyo kama ninakupenda, lazima nikwambie kweli.
And the truth is safe.
Na ile kweli inaokoa.
So if you understand, you say, today prophet, he show us how much he loves us.
Kwa kama unaelewa utasema sasa nabii ametuonyesha namna gani anavyotupenda.
Why I'm saying this is not because I'm perfect.
Kwa nini nasema haya? Sio kwa sababu mimi ni mkamilifu.
That's why I said God, he came to preach to me first,
Ndio maana nimesema Mungu alikuja kunihubiria mimi kwanza,
so that I can come to deliver the message for you.
ili kwamba nije kuachilia ujumbe kwako.
Because as a man of God, I stand before you and before God.
Kwa sababu kama mtumishi wa Mungu, ninasimama kati yako na Mungu.
Praise God. Yeah. So if you talk to me, he feed me, so I'm looking back.
Mungu asifiwe. Kwa akiongea nami, ananilisha, then nageuka tena.
I say, hey, zamu yenu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because the message of God comes to change.
Kwa sababu ujumbe wa Mungu unakuja kutubadilisha.
To change all of us.
Kutubadilisha sote.
God, he wants us to work according to his will.
Mungu anataka tutembee sawa na mapenzi yake.
He don't want some circumstance to drive us.
Hataki hali fulani zituendeshe.
There is the joy in Christ.
Kuna furaha ndani ya Kristo.
I've seen joy in Christ. I've seen favor in Christ.
Nimeiona furaha ndani ya Kristo.
I've seen with my two eyes.
Nimeona kibali ndani ya Kristo. Nimeona kwa macho yangu mawili.
But listen to me.
Lakini nisikilize.
Why we are complaining?
Kwa nini tunalalamika?
We don't understand God. And we don't understand the Holy Spirit.
Hatumuelewi Mungu. Na hatumuelewi Roho Mtakatifu.
That's why God is not trusting a man.
Ndio maana Mungu hamwamini mwanadamu,
He trusts his spirit.
anamwamini Roho wake Mtakatifu.
He said, no one knows the heart of man is only me.
Alisema hakuna anayejua moyo wa mwanadamu isipokuwa mimi Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you together?
Tuko pamoja?
He said, mwanadamu ni mdanganyifu. Wa tabia nini? Ya kufisha.
Praise God. The same man is telling you today, I will be with you after 1 year.
Mungu asifiwe. Baada ya mwezi mmoja anakuacha.
Are we together?
Tuko pamoja?
The heart of what?
Moyo wa nani?
Because the heart of man talking more inside more than outside.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu unaongea zaidi ndani kuliko nje.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why me, I don't have a friend.
Ndio maana mimi sina rafiki.
I don't have a friend.
Sina rafiki.
I don't have a friend.
Sina rafiki.
Praise God, hallelujah. Because you can trust someone.
Mungu asifiwe. Kwa sababu unaweza kumwamini mtu.
Say, oh, you are my friend, man of God. The same person.
Sema wewe ni rafiki yangu mtumishi wa Mungu. Mtu huyo huyo siku moja atakuja kuinuka kinyume na wewe.
One day will come to raise against you. Me alone. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja?
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
In my journey, I find a lot of things.
Ndani ya safari yangu nimekutana na vitu vingi.
And in the life of Christ, it's not everyone is saying, I'm with you, is with you through.
Na maisha ndani ya Kristo sio kila mtu ambaye anasema niko na wewe kama kweli iko na wewe.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
That's why I need you to change so that that relationship of Jesus can dwell, can be stronger in you.
Ndio maana kuhitaji kubadilika ili kwamba yale mahusiano na Yesu yaweze kukaa, yaweze kuimarika ndani yako.
There is no way you can be shaken
Hakuna namna unaweza kutikiswa
if Christ is full in your heart.
kama Kristo amejaa ndani ya moyo wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.